Lakini watoa huduma wengine kweli, unapotumia huduma jumuishi kwa kutumia simu yako unajikuta kuwa unalipa pesa nyingi. Wewe unayetuma unalipa na yule anayetumiwa analipa. Matokeo yake hiyo huduma inakuwa ghali sana. Kwa hiyo tulichukua hatua. Hatua hiyo ni kutengeneza kitu kinachoitwa Tanzania Instant Payment System ambacho tayari pamoja na kuwa hatujamaliza, tayari mabenki yameanza kutumia Tanzania Instant Payment System na tayari tumeshaanza kuwaingiza watoa huduma wengine huduma za kifedha, kwa mfano sijui M-Pesa nani, hawa wote wanaingizwa. Tukishakamilisha hili zoezi, sasa hivi huduma ni ghali kwa sababu wewe unapotuma pesa ili iende, labda unatoka Airtel kwenda Tigo Pesa, ili itoke huku kuna aggregator anamchaji yule Airtel. Inapofika kwa Vodacom ili iende kwenye simu yako, kuna aggregator anaweka chaji zake. Lakini tunapoweka hii system, pesa inaenda moja kwa moja. Tutawaondoa hawa maaggregator, na tukiondoa hawa maaggregator, ina maana tuna uwezo sasa kama Benki Kuu wa kusema kuwa transaction moja isizidi shilingi 100 kama ambavyo tutaona inafaa. Ili hili zoezi likikamilika, huduma za kifedha ziwe na bei ya chini sana, na tunalikamilisha. Na niseme kitu kimoja, tunalikamilisha bila kununua hiyo system. Hiyo ni system inayojengwa ama ambayo imejengwa na wataalamu wetu wa ndani. Kwa hiyo tutaweza kuidhibiti sisi wenyewe kama tunavyotaka. Kwa hiyo tunachukua hizo hatua ili kuhakikisha kuwa huduma jumuishi za kifedha kwa kutumia digital platforms zinakuwa affordable, zinakuwa hazina gharama. Kwa hiyo nadhani baada ya muda tutaona hayo matokeo kutokana na hatua ambazo Benki Kuu inazichukua.